Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi hiki maalum tunakwenda kuangazia ugonjwa wa homa ya manyani au MPOX. Mwandishi wetu amefanya mahojiano na afisa wa afya kutoka mpaka wa Kabanga ili kujifunza zaidi kuhusiana na ugonjwa huu. Naomba ujitambulishe kwa wazifa wako, cheo chako.
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Haruni Vita, ni afisa afya kutoka mpaka wa Kabanga. Tupo tunafanya kazi kama ofisi ya afya mpakani, tukiwa tuna dhamira kubwa ya kuikinga nchi yetu ya Tanzania kupata maambukizi yoyote ya magonjwa hatari kutoka nchi nyingine kuja nchini kwetu, hasa kwa wasafiri wanaotoka nchi jirani kuja ndani ya nchi yetu, hata wao pia wanaokuwa wanatoka kwenda nchi zingine, tunakuwa tunafanya hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama ndani ya nchi yetu.
Asante sana. Haruna, kuna ugonjwa sasa umeanza kuzua taharuki au umeanza kujipatia maarufu ndani ya muda mfupi ambao unajulikana kama MPOX. Je, unaweza kuelezeaje kuhusiana na ugonjwa wa MPOX?
Asante mtangazaji. Cha kwanza nianze kusema sio ugonjwa mpya sana, ila ni ugonjwa ambao umekuwepo miaka ya nyuma. Sana sana ulianzia nchini Kongo kwa miaka ya nyuma, sema kwa kipindi hiki umekuja kutokea tena, umeanzia Kongo na umekuja kupata mtu mwingine mshukiwa wa huo ugonjwa nchini Kenya, mwingine amepatikana nchini Uganda na Rwanda. Nchini kwetu tu peke yetu ndo bado hatujafanikiwa kupata mtu yoyote mwenye maambukizi haya ya MPOX. Cha kwanza ijulikane wazi, MPOX kwa kirefu chake ni monkeypox. Kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni homa ya manyani. Kwa hiyo ni ugonjwa upo kwa kweli, na kama ni wapenzi wazuri wafuatiliaji wa vyombo vya habari, WHO nao pia wameshatangaza kwamba sasa hii ishakuwa ni hatari au inabidi ichukuliwe kuwa ni tahadhari kwa dunia nzima, kwa sababu inaonekana kwamba ugonjwa unaanza kusambaa ndani ya bara letu la Afrika. Kwa hiyo hii sasa hivi sio tu habari inajichukulia umaarufu, ila ni swala ambalo katika sekta ya afya tunalitazama sasa kwa jicho pevu kwamba tayari lishakuwa ni tatizo lipo na linaendelea katika baadhi ya nchi za wenzetu. Kwa hiyo sisi target yetu kubwa ni kuanza kuangalia namna gani ya kulizuia lisije likafika kwetu.
Nakushukuru sana. Je, unaweza ukatupa elimu sasa ili mtazamaji anayekusikia apate elimu mwanzo mwisho kuhusiana na huu ugonjwa wa MPOX?
Asante sana mtangazaji. Ningependa kuitoa hii elimu ya hii homa ya manyani monkeypox kwa kufuata mtiririko wa wazi ambao cha kwanza tutajua kwamba huu ugonjwa ni gani, ugonjwa una njia gani za kuambukizwa, tunaweza kuupataje kutoka kwa mtu mmoja kwenda mtu mwingine, na kitu kingine pia tutakuja tupate jinsi gani ya kujikinga dhidi ya huu ugonjwa wa MPOX. Nadhani nitatoa elimu kwa kufuata huo mtiririko ili kusudi tuelewe kwamba tunachokizungumzia au dunia inachokikabili sasa ni kitu gani na tunawezaje tukajikinga dhidi ya chenyewe. Naomba niseme kama nilivyosema awali, homa ya manyani ni virusi ambao kawaida wanapatikana kutokana kwa wanyama kuingia kwa binadamu. Sasa hawa virusi wanapokuwa wamempata mtu, wanakuwa moja kwa moja wanamsababishia anakuwa na dalili za jamii ya malengelenge au wengine wanaita tetekuwanga. Hiyo ndo chanzo chake kikubwa. Na unapokuwa tayari umeshampata mwanadamu, huu ugonjwa unasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, hasa kwa njia ya kugusana. Njia ya kugusana na mtu aliyeathirika na huo ugonjwa au kugusa vitu vya mtu ambaye amekwisha kuathirika na huo ugonjwa. Ikiwa na maana gani? Kwa mfano, mtu mwenye dalili yoyote wa huu ugonjwa lazima atakuwa na vipele vimetoka, umeona, sehemu za usoni au sehemu zake za mwili.
Ndio.
Sasa akishakuwa na hivi vipele ndio inakuwa chanzo cha yeye kuambukiza, ila kabla hajaonyesha hizi dalili za vipele anakuwa hawezi kuambukiza. Kwa hiyo unapogusana na huyu mtu mwenye hivi vipele ndio mwanzo wa wewe kuanza kupata Maambukizi ya hivi virusi kutoka kwa mtu aliyeathirika kuja kwako. Hiyo ikiwa ni njia mojawapo kama ya maambukizi. Lakini njia nyingine ya pili ni kugusa vitu vilivyotumiwa na mtu mwenye ugonjwa. Kwa mfano tunaweza kusema vyombo, magodoro, shuka au nguo ambazo mtu mwenye maambukizi amezivaa lakini hazijafanyiwa usafi, hazijatritiwa vizuri, manake ya kutibiwa, wewe ukaja ukazigusa, ni rahisi sana kupata hayo maambukizi. Umeona? Na hii ni mojawapo ya kwamba inatusababisha tulichukulie kwa upana zaidi kwamba jamii lazima ijue, na ni hatari kwa dunia yetu, kwa sababu wote tunajua tunatumia vitu vya kijamii zikiwemo gesti. Unawezi jua alienda kulala kwenye gesti leo alikuwa na mashida gani. Kwa hiyo kama akiingia akalala, wakaenda kufua nguo kawaida, kesho kaja kulala mtu mwingine, ni athari, ni moja ya njia hatari ya kuambukiza. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa hii elimu ili kusudi tujue hili. Basi kitu kingine pia kuna kugusa majimaji ya mwili wa mtu mwenye maambukizi ya ugonjwa wa MPOX, ambayo sehemu kubwa inaweza kuwa matapishi, matone ya mfumo wa njia ya hewa. Kwa mfano unazungumza na mtu kwa muda mrefu na yeye kipindi anaongea labda ukapata yale matone ukagusa akaingia kwako, hiyo ni athari. Kuna mkojo, kuna mate pia, ndio, na jasho.
Ndiyo.
Umeona? Hiyo ni sehemu ya majimaji inaweza kuathiri wewe kuambukizwa. Na kingine pia, huu ugonjwa unaweza pia kuupata kupitia kujamiana na mtu mwenye maambukizi ya MPOX. Umeona? Kwa hiyo mnapokuwa mnafanya tendo na mtu aliyekuwa na maambukizi, ni rahisi sana kupata maambukizi ya MPOX.
Ndiyo.
Na hii napenda niseme tu kwa wenzetu ambao tunapenda kusafiri kwenda nchi zingine na ambao tuna jamii ya hivyo, ni hulka ya watu kwamba ukishampenda mtu kuna vitu vingi hauvizingatii mpaka tunajikuta tunaingia kwenye utendaji wa mapenzi au ngono zisizokuwa salama, kitu ambacho unaweza kumuona mtu ana athari au ana dalili za MPOX lakini bado ukajikuta unafanya naye tendo. Kwa hiyo ni jambo la kujua kwamba pia ni mojawapo ya njia ya kuambukiza pia ya MPOX. Na nadhani hapo takuwa nimeeleza vizuri sana kwa njia zinazoweza kuwa rahisi ugonjwa wa MPOX kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Na naomba kwa sasa tuingie katika kipengele kingine ambacho ni namna gani tunaweza tukajikinga sasa na ugonjwa wa MPOX.
Ndiyo. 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 Sawa, karibu.
Jinsi gani tunaweza tukajikinga? Cha kwanza, jambo la msingi ni kuepuka sana kugusa majimaji ya mwili mtu mwenye maambukizi ya MPOX. Yaani hiyo ni kwa wale watu ambao unafahamu au tayari umeshamuona mtu kuwa ana dalili za MPOX. Inabidi tujihami kutokugusa vitu vyake sana. Yaani hasa majimaji kama nilivyosema mwanzo, jasho, mate na matapishi, mikojo, vitu vya ashiria hiyo. Ni jambo la kujizuia sana kufanya hivyo endapo utamuona mtu anaashiria ya haya maambukizi. Lakini pia jambo jingine ni kuepuka kusalimiana kwa kukumbatiana au kubusiana, hata kushikana mikono na mtu mwenye maambukizi. Hii tunasema mtu mwenye maambukizi, lakini hasa hasa ningependa kusema mshukiwa, kwa sababu ukimuona mtu mwenye maambukizi kikawaida hata wewe unaweza ukaona huyu si sahihi kumgusa, lakini hata mshukiwa, kwa mfano umeshaona mtu ana dalili za MPOX, ana vipele ambavyo huvielewi, yaani licha ya kwamba huenda ikawa tu sio kwamba ana MPOX, lakini unaona hii hali sio ya kawaida kwake, si jambo zuri sana kugusana na mtu aina hiyo, inaweza kuweka katika athari au hatari ya kupata maambukizi. Na jambo lingine pia huwa ni ustaarabu na ni jambo la busara kuto kuendekeza sana kusalimiana na watu kwa kugusana na kugusiana endapo unaona wana hali ya utofauti katika hali ya muonekano wa afya zao. Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe pia kuweka salama. Umeona? Kitu kingine sana ni kujitahidi sana tusisogeleane karibu sana na mtu mwenye dalili za maambukizi ya MPOX wakati mnazungumza au mnaongea. Angalau tuwekeane umbali angalau wa mita 1 au distance fulani, ili kusudi anapokuwa anazungumza isije katokea bahati mbaya moja ya mate yake au vyovyote vya mate vikakufika wewe. Na kingine pia, kama kwa mtu anaelewa zaidi, unaweza ukazingatia hata swala la upepo unapokuwa umekaa unazungumza na mtu huyu wa maambukizi, wewe ukae upepo ambako unatoka, ili kusudi angalau hata kama vikitoka kwake upepo visukume kurudi upande wake, visiwe rahisi kukufikia. Hiyo inakuwa ni jambo pia la heri sana unapokuwa unazungumza na mtu Lakini pia jambo jingine ni kuepuka kula au kugusa mizoga au wanyama pori wenye maambukizi ya MPOX. Sasa hii huwezi kumjua mnyama ana maambukizi ya MPOX moja kwa moja, hasa kwa watu ambao ni wapenzi wa kula nyama, ikiwa ndani ya nchi au nje ya nchi. Ili tunalitolea msisitizo sana kwamba tujitahidi sana, mizoga au wanyama pori sio swala la busara sana kuwatumia kwa sasa hivi tunapokuwa tuna hili tatizo la MPOX. Kwa hiyo inabidi tujihami vizuri kwa kujua ninakula kitu gani na kinapatikana wapi. Tujitahidi kupata vyakula vyetu kutoka sehemu sahihi. Namaanisha kwamba kama ni nyama, hakikisha kama umechukua bustani, iwe jambo la heri, mnyama amefuata procedure zote au taratibu zote za machinjio, maana lazima atakuwa amekaguliwa na maafisa mifugo na kuwa wana uhakika kwamba ni nyama salama kwa ajili ya afya ya binadamu. Lakini pia jambo jingine kwa ajili ya kujikinga hii ni tujitahidi sana kwa watu ambao tunaweza kwamba ikiwa ina ulazima, ikikupendeza, inabidi uvae tu barakoa endapo unakuwa unazungumza au unakuwa karibu na mtu mwenye maambukizi ya monkeypox. Umeona? Kingine pia jinsi ya kujikinga, hii pia inaweza ikawa ni mojawapo kwamba wewe imekupata bahati mbaya, lakini unatamani kuwalinda wengine, maana ugonjwa bwana ni athari, ikishakukuta inamkuta mtu yeyote, lakini haimaanishi kwa sababu limekukuta uruhusu liwapate wengine. Kwa wewe kama unajua una maambukizi, unahitaji kukohoa na upo kwa watu, tujitahidi sana kupiga chafya kwa kuziba mikono kwa kiwiko hivyo na kujitenga tu na watu, inakuwa ni busara pia. Umeona? Jambo jingine ni kwamba ikitokea umepata mtu mwenye kushukiwa huu, ni jambo la busara sana kutakasa vitu ambavyo unakuta anatumia. Umeona? Vimeguswa mara kwa mara. Umeona? Ni jambo la msingi sana. Hata kwa mfano sisi ambao tunaishi na watu ambao ni wasafiri wengi, ni jambo la busara, iwe mahotelini, iwe kwenye vyumba vya kulala au sehemu gani, ni busara sana kuwa tunafanya utakasaji wa vitu mara kwa mara, hasa vinapokuwa vinaguswa na watu tofauti tofauti. Hii inatusaidia kuwaweka salama wanaokuja kukutana na vile vitu wanapokuja kukutana na vile vitu kwa matumizi mengine tofauti na aliyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo inakuwa ni busara kwa ajili ya ulinzi wa usalama wa kwako pia na watu wengine wanaokuja katika huduma zako. Nadhani hiyo inaweza ikawa imeeleza japo kwa udogo na kwa upana wake. Lakini ya mwisho, japokuwa sio kwa umuhimu, ila ni jambo la msingi sana, ni ishu ya kunawa mikono. Hili ni swala ambalo limeendelea kusisitizwa sana. Ni swala la muhimu na lazima sana katika ukanda wa afya, kunawa mikono. Tunawe mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, au wengine tutumie hivi vitakasa mikono. Umeona, tunaita sanitizer. Ni jambo la busara sana, kwa sababu hii ni njia mojawapo kubwa sana ya kuzuia maambukizi. Maambukizi mengi tunayapata kupitia njia ya mikono. Kwa hiyo licha ya kwamba tuna MPOX, lakini pia itatulinda sisi na baadhi ya magonjwa mengine yasiyokuwa ya lazima, hasa ya matumbo. Kwa hiyo tutengeneze utamaduni wetu wa kunawa mikono kuwa ni asili yetu, kunawa mikono mara kwa mara au kutumia vitakasa mikono. Umeona, hasa ambapo tunapokuwa tunatoka katika mazingira ambayo tunajua yapo katika hatari ya maambukizi ya MPOX. Na hili ni swala la kuzingatia sana, kwamba tu nilitoe kwa mwelekezo kwa jamii yote ya Watanzania wanaokaa mipakani, ni jambo la msingi sana kuzingatia. Yaani ni jambo la msingi sana kuzingatia, maana huku kwingine bado hatujapata taarifa hiyo ndani ya nchi yetu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaamini mipakani ndio sehemu yenye hatari kubwa zaidi ya kupokea haya maambukizi. Kwa hiyo itakuwa ni busara sana kama tukazingatia hivi vitu hata kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa watu wengi tunaoishi mipakani na nchi zetu jirani. Na hizo ndio njia kuu za muhimu za kujikinga dhidi ya ugonjwa wetu huu wa MPOX. Tukifanya hivyo, tunaamini taifa letu tutalilinda na ndugu zetu tutawalinda na tutaendelea kuwa salama zaidi, na tutakata cheni ya maambukizi kutoka kwenye nchi zingine kuja ndani ya nchi yetu, na natumaini tutaendelea kuwa na amani zaidi kama tukifanya. Asante sana.
Asante sana ndugu Haruna Bita, afisa afya kutoka mpaka wa Kabanga. Mpenzi mtazamaji, Haruna Bita yuko Kabanga. Huu ni mpaka ambao maarufu sana kule karibu na Burundi. Mmemsikia, na kwa kweli najua tuna maswali mengi, ila tutayafupisha ili na wewe mtazamaji na msikilizaji uweze ukajua. Ndugu Haruna,
Naam.
Na swali hapa.
Hiyo ndio.
Nawezaje kupata vipimo vya huu ugonjwa wa MPOX kwa sisi watu ambao tuko ndani ya nchi sasa?
Oh, sawa. Naomba niseme jambo kuhusiana na vipimo kwamba katika suala la magonjwa yote ya kuambukiza katika jamii sio jambo rahisi kwamba kila mtu kujifanyia vipimo. Hii ni kitu ambayo inaendeshwa na wizara yenyewe. Ndiyo maana jambo tunalolifanya sisi katika mipaka yetu kama ofisi za afya mipakani ni kuhakikisha kwamba tunajua washukiwa wote wanaopita katika nchi yetu, kwamba ukishakuwa wewe ni mshukiwa, ina maana lazima tukutenge, then tutatoa taarifa katika fomu ya utawala wa haya mambo ya dharura na magonjwa ya maambukizi kwamba huyu mtu huenda anakuwa na maambukizi, then taarifa atawekwa katika sehemu za kuwatenga, tunapenda kuita kama karantini au isolate. Sample yake itachukuliwa itapelekwa kwenye maabara ya taifa ya jamii. Kwa hiyo kikawaida huwezi ukapata hivi vipimo kwa kila hospitali nchini, ila zipo maabara ambayo imetengwa kwa ajili ya kupima haya maambukizi, na mara nyingi mtu anaweza kupata hivi vipimo ni mpaka awe tayari ameshakuwa mshukiwa wa ugonjwa wa monkeypox au ugonjwa wote wa maambukizi. Hiyo inafanyika kwa ajili ya kwanza kuhakikisha usalama wa maambukizi isije ikawa rahisi sana kusambaa. Kwa hiyo ndo jinsi inavyofanyika na ndo taratibu halisi kwamba vipimo hivi wanavipata ambao tayari wameshakuwa ni washukiwa hasa hasa wa huu ugonjwa wa monkeypox.
Na je, kuna gharama za matibabu au gharama ya upimaji wa ugonjwa wa MPOX?
Kuhusiana na swala la gharama, cha kwanza inatakiwa ujue kwamba tunapokuwa tunazungumzia magonjwa ya kuambukiza yenye athari kwa jamii, ni swala ambalo serikali inalitizama kwa jicho pevu sana. Kwa hiyo gharama zake serikali inazigharamia zenyewe, kwa sababu nchi ya Watanzania, cha kwanza tukisema kisha kuwepo gharama, huu ni mtazamo wangu kwamba tukishaweka gharama watu wengine wanaweza wakashindwa kuafford kufuata hizo taratibu. Kwa hiyo ni swala ambalo serikali inalisimamia lenyewe kwa gharama zake kuhakikisha kwamba kama huyu mtu ana shida asije akatuletea shida zaidi kwa Watanzania wengine, kwa sababu kikawaida kiuchumi ni heri ukatumia gharama kubwa kwa mtu mmoja kuliko kuja kutumia gharama kubwa ya kuuguza maelfu ya Watanzania. Kwa hiyo gharama za matibabu haya yanatolewa na serikali moja kwa moja kwa ajili ya kurahisisha kuzuia usambaaji wa haya magonjwa mengi ya kuambukiza. Asante.
Na je, ugonjwa huu wa MPOX unatibika?
Na ya sawa, ni kweli. Na MPOX ni ugonjwa ambao cha kwanza niseme unatibika wenyewe, yaani taratibu wenyewe wa kujitibu dhidi ya virusi, isipokuwa kwamba mgonjwa yoyote wa MPOX kama amezidiwa au anapokuwa amechukuliwa kwenda hospitali, anachopata kuna kitu tunaita supportive care, yani kwamba tunajitahidi kutibu zile dalili alizonazo, ndizo tunajitahidi kuzitibu, lakini si athari ya ugonjwa, ili kusudi huyu mtu alikave mapema, awahi kupona mapema, kwa sababu kikawaida ni ugonjwa ambao mtu anaugua lakini anaweza kupona. Kwa hiyo tunampeleka hospitali kuzuia asiambukize wengine na pia kutibu zile dalili alizonazo zingine, ili kusudi kumrahisisha kulikava. Kwa mfano, mara nyingi huu ugonjwa unakuta mtu anapata maumivu ya kichwa hivyo, mchoko, kutapika, umeona. Sasa sisi tunachokuja kuangalia ni hizi dalili. Je, tunamsaidiaje huyu mtu kumsapoti kuzuia hizi dalili angalau zipunguze kasi ili kusudi awahi kupona mapema. Kwa hiyo ugonjwa wenyewe hautibiki, ila unapona wenyewe kawaida, na kinachotolewa na huduma za afya huwa ni supportive care. Hiyo nadhani ni elimu ambayo imetokea kwa muda mrefu sana kuhusiana na swala la virusi. Sehemu kubwa huwa tunatoa supportive care, ndio inatolewa kwa ajili ya kusaidia mtu kurecover mapema.
Asante sana, na nikupeleke moja kwa moja sasa nikuulize kuhusiana na wasafiri, hasa katika kundi la madereva wa malori.
Hawa wamepata elimu ya kutosha kuhusiana na huu ugonjwa wa MPOX? Ndio. Haruna Bita, unaona umekatika hapo. Haruna Bita, naona hapo umekatika. Mpenzi mtazamaji, nikiwa katika studio za CHAWAMATA TV hapa jijini Dar es Salaam, na moja kwa moja ninafanya mahojiano na ndugu Haruna Bita ambaye yuko mpaka wa Kabanga karibia na nchi ya Burundi. Naona mawasiliano hapo yamekatika kidogo. Ndugu Haruna, unanisikia?
Nakusikia bosi.
Ndio, naona ulikatika hapo kidogo. Tafadhali naomba urudie tena. Je, katika hili kundi la wasafiri hasa la madereva wa malori, je, wamepatiwa elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huu wa MPOX? Naomba hapo urudie.
Asante sana. Naomba niseme wazi kwamba kwa upande wa madereva tunajitahidi kutoa elimu kwa nafasi yetu sisi hapa Kabanga. Kwa kila dereva anayefika lazima apewe elimu ya kuhusiana na huu ugonjwa wa MPOX, na ni sehemu ya taratibu zetu za kila siku kwamba hakuna msafiri au dereva atakayefika ofisi zetu za afya asipate taarifa kuhusiana na MPOX. Na pia tumeshafanya jitihada zingine kubwa sana mpaka tumeenda kwenye sehemu za parking zao tukatoa elimu pia, tukabandika na mabango pia kuhusiana na MPOX. Lakini pia tunakuja kupata changamoto kwamba jinsi ya kuwapata watu wote kwa wakati mmoja au wakati sahihi inakuwa ni changamoto. Ndio maana kwa dhumuni lile lile la kutamani madereva wote wapate hizi taarifa, tukapata nafasi na tukaomba wasaa kwenu kwamba tunaomba tupate namna ya kuliwakilisha hili swala kwa madereva wengi. Tunashukuru kwa kweli kwa mwitikio wenu kwamba hakika kwa wazi, hata kwa wale ambao watakuwa hawajawahi kupata hii elimu, kupitia nyinyi inaweza ikawafikia. Lakini ni swala ambalo kwa kila dereva anayepita kwetu kwenye mipaka yetu ya Kabanga analipokea hili, na tunamwambia kwa ufanisi na kwa uwazi ajue jinsi ya namna ya kujikinga na athari iliyopo kule anapoenda, na anapokuwa amerudi nchini lazima tumwangalie pia, tumpe na taarifa tena kuhusiana na huu ugonjwa wa MPOX, ili kusudi hata anapokuwa anarudi nchini, endapo atajikuta labda anajihisi kama ana hiyo shida, awahi kwenda vituo vya afya kwa ajili ya kuwalinda wengine wa Tanzania. Asante.
Asante sana. Na je, dereva au msafiri akigundulika na ugonjwa huu wa MPOX ataruhusiwa kuingia nchini?
Oh, sawa sawa. Kikawaida na kiutaratibu wa sheria za magonjwa ya kuambukiza yanapokuwa tayari yameshatokea na kutangazwa kuwa kwamba ni emergency ya ugonjwa wa kimataifa, ina maana unaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika mipaka yetu ijulikane wazi kwamba anayepatikana ni mshukiwa wa ugonjwa. Kwa hiyo kinachofanyika kufuatana na sheria na utaratibu wa International Health Regulation, wanaita AHR, ni kwamba huyu mtu atapata matibabu sehemu aliyogundukia au aliyoshukiwa, ili kusudi kuzuia au kutoa athari ya kuendeleza maambukizi kutoka sehemu moja au nchi moja kwenda nyingine. Nitoe kwa mfano, ikatokea dereva wa kwetu wa Kitanzania anavuka kwenda nchi nyingine, akapatikana kuwa ni mshukiwa katika ile nchi kwamba wamemshuku kuwa yeye ana maambukizi ya hii homa ya manyani. Kitachofanyika ni kwamba lazima afanyiwe isolation akiwa kule waliko mshuku kwamba yeye ana maambukizi ya homa ya manyani. Kwa hiyo ndivyo hivyo tunafanya pia na sisi katika mpaka wetu kwamba mtu akishafika kwetu, awe ni Mtanzania awe ni mtu kutoka nchi yoyote, akishaonekana kuwa ni mshukiwa tu wa maambukizi haya ya MPOX, lazima tumuisolate, tumtenge, then tupate utaratibu wa kutafuta namna ya kufahamu chanzo halisi cha hizi dalili au ushukiwa ni nini. Kwa hiyo tunamchukua basi, ataenda isolation center ambayo ni karantini. Kwa hapa kwetu sisi tunayo ni Lukole, kwa hapa kwetu Ngara Kabanga tunayo hiyo center ni Lukole. Kwa hiyo ataenda pale, atapimiwa pale, kama ni vipimo vitachukua sampuli, itaenda kupimwa maabara ya taifa, na muda huo atakuwa akiendelea kupata matibabu ya zile dalili chini ya gharama za serikali mpaka majibu yake atakaporudi kugundulika kwamba ni ugonjwa gani unaomsumbua au una ni shida gani alionayo. Kwa hiyo unakuta taratibu zinafanyika hivi. Kama akipatikana akiwa Tanzania ni mshukiwa, matibabu yatafanyika upande. Kama akipatikana akiwa upande wa nchi jirani, matibabu yatafanyika akiwa upande wa nchi ile jirani. Kwa hiyo ndio utaratibu unavyofanyika.
Mimi sina la ziada kutokea studio za CHAWAMATA TV hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu yangu Haruna ambaye uko mpakani hapo Burundi, tukushukuru sana kwa elimu uliotupa na itawasaidia Watanzania wengi ambao wamekusikia sasa.
Na
Je, una la ziada kabla hatujafunga kipindi?
sawa. Swali langu la ziada ni moja tu kwamba ni wito wangu kwa Watanzania. Ni wito wangu kwa Watanzania kwamba nchi yetu ni kwetu sote na tuilinde kwa kushirikiana, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote, kwa maana ya kwamba tushirikiane kutoa taarifa kwa ambapo tunapokuwa tumemuona mtu yeyote mwenye ushukiwa wa homa ya manyani, anapokuwa na hivi vipele, mara nyingi unamuona amechoka na homa, tujitahidi sana kutoa taarifa au tufike vituo vya afya ili kusudi tuchukue hatua stahiki kwa ajili ya kuzuia haya maambukizi. Na jambo jingine, na ni wito wangu pia kwamba kwa yeyote anakuwa anatoka nje ya nchi kwenda nchi nyingine jirani, azingatie swala la namna ya kujikinga na ugonjwa wa MPOX kwa ajili ya usalama wake kwanza na wa Watanzania wengine. Na nadhani huo ndio wito wangu.
Asante sana Haruna Bita, afisa afya mpaka wa Kabanga. Tukushukuru sana kutoka studio za CHAWAMATA TV na tukutakie wakati mwema na siku njema. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa CHAWAMATA TV, kama ulivyokuwa unasikia sauti ya Haruna Bita, afisa afya mpaka wa Kabanga, kuhusiana na ugonjwa wa MPOX au homa ya manyani, nadhani utakuwa umepata na uhakika utakuwa umepata elimu sasa namna bora ya kujikinga na ugonjwa huu. Hatuna la ziada tena kutoka studio za hapa CHAWAMATA TV. Tunakutakia siku njema, tunasema kwa pamoja tunaweza. Asanteni.